Tuna mkutano Mwanza tarehe 15 mpaka tarehe 17 wa siku 3 tu. Mungu amewaridhia watu wa Mwanza kwa sababu kuna watumishi wengi Mwanza ambao Mungu aliwaita. Wengine wako vijijini, wengine wako mjini. Lakini shetani alichofanya, kuna mambo makuu mawili. Moja, roho ya uchawi ilikaa kwenye anga la Mwanza na ni muda mrefu, kwa sababu watu walimtumikia shetani miaka na miaka nyuma, baadhi yao mpaka sasa. Hasa lile anga likawa na halali ya roho ya kichawi. Kwa hiyo watumishi wakawa wanapita mahali pagumu, na watu wengi wanakamatwa nafsi zao. Kwa hiyo hata watumishi wanapowaombea watu wanashindwa kufunguliwa, kwa sababu roho za kichawi zimenenea watu, zikakamata watu nafsi zao. Hiyo ni moja. Namba mbili, shetani ameinua maajenti wa kuzimu ambao wanaitwa manabii, manabii feki ambao sio Mungu amewaita, na wao wakapata kibali kikubwa cha kuteka nafsi za watu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo watumishi wengi wakashushwa viwango vyao, wakaonekana kama hawana Kristo, wakaonekana kama wao hawatendi miujiza. Sio kila mtu aliitwa kutenda miujiza. Muujiza wa kwanza ni kumsikiliza Mungu na neno lake. Neno lake ndio linaumba, neno lake linainua, neno lake linabariki watu. Haleluya. Ndipo Mungu akaniambia, imeandikwa sawasawa na kitabu cha Isaya sura ya 6 ule mstari wa kwanza wa pili, inaeleza alipokufa mfalme Uzia, nabii Isaya anasema nalimuona Bwana. Kwa hiyo Mungu akaniambia ufalme wa wachawi na ufalme wa watumishi feki Mwanza unakwenda kuharibiwa na watumishi wengi wanaenda kutolewa. Wale ambao walifanya kazi na kuzimu wanawahamisha watu kwamba ni Yesu anatokezea, kumbe ni mizimu inatokezea. Mungu amenihakikishia napokwenda Mwanza, anga ya uharibifu ule inaenda kuondoka na watumishi feki na kwenda kuwa aibu, watatandikwa. Wameanza kutandikwa, lakini wanaenda kuharibiwa kabisa. Na watu wengi wanakwenda kufunguliwa njia zao. Watu wengi wametumikishwa kama misukule. Ukishakamatwa unatumikishwa kama misukule. Kuna watu wamekaa na huduma miaka mingi, wana watoto wachache wa kiroho na wanaishi maisha magumu na wameitwa na Mungu aliye hai. Mungu amenituma Mwanza, na kila atakayesikia, yeyote atakaposimama kwenye hilo anga, watumishi wa kweli hata wako chini ya mti, wako mashambani, wako vijijini, makanisa ambayo Mungu aliyakusudia yanakwenda kuchipua, na wale watumishi feki wanakwenda kuharibiwa. Kwa hiyo ni wakati ambao Mungu anautaka sana. Ninawakaribisha katika jina la Yesu Kristo, tukakutana na Yesu, maana ni mwisho wa mwaka. Neema ya Bwana ikawe pamoja nasi kuikomboa Mwanza katika jina la Yesu.